Na majengo yale tunayokarabati tunayojenga yale madarasa 52 kwa fedha ambazo tumesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa za mapato ya ndani takriban bilioni 1.06. Lakini kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jiji la Dodoma kwa bajeti yetu hii ya mwaka wa fedha huu unaoanza sasa wa fedha 19/20 tumetenga bajeti ya takriban bilioni 8, lengo kuhakikisha kwamba kwenye sekta ya elimu ya sekondari tunaondokana na matatizo yote, tutabaki na elimu ya msingi tu. Na kikubwa kabisa Mheshimiwa Mkuu, kwenye eneo hili la fedha za ndani, pamoja na kwamba jiji la Dodoma linaongoza nchini kukusanya mapato ya ndani kwenye bajeti yetu ya bilioni 67 ya mwaka wa fedha tunaotekeleza, mpaka sasa tumekusanya takriban bilioni 47, sawa na zaidi ya 70% ya kukusanya mapato ya ndani. Kwa hiyo fedha ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sio tu kwa faida ya jiji la Dodoma, ni faida pia la wananchi wako wa Dodoma. Kwenye uchumi kuna principle moja inasema multiplier effect. Ni kanuni ya kiuchumi ambayo inasema fedha ile, mzunguko wa fedha mpaka mtu wa chini. Leo hii jiji la Dodoma linajenga shule. Katika ujenzi wa shule tunatumia force account ambao wananchi wenyewe wanafanya kazi ya ujenzi. Kwa ile hela anayolipa yule kibarua aliyouza nguvu yake, anakwenda dukani atanunua chumvi, atanunua nguo, kwenye duka atapata hela. Halikadhalika ile hela inazunguka inamkuta ni mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hata mzunguko wa hela ndani ya jiji la Dodoma umekuwa mkubwa sasa. Kwenye eneo hii ya sekta ya viwanja kwa ufupi sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili takriban tumekuleta leo tuna viwanja takriban 10,000 na tumepita kule eneo ambalo kwa kweli tuna viwanja 5,000 vya alama. Kwa hiyo umeona namna gani pia jiji la Dodoma halifanyi kazi yenyewe lenyewe, pia linahusisha sekta binafsi katika swala zima la kupanga jiji letu. Na tuwaalike makampuni yote, Dodoma ni sehemu salama kwa ajili ya uwekezaji. Makampuni yote yanayotaka kufanya biashara ya housing estate waje Dodoma, viwanja vipo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeviona, na miundombinu yote ipo, lakini pia na makampuni ya upimaji yaje, tunayakaribisha. Sasa tunafanya kazi za makampuni zaidi ya 10 yanaendelea kazi ya upimaji. Mfano mzuri Lama, wapima viwanja 5,000 ambavyo takriban tumeuza viwanja 2,000, kwa sasa bado viwanja 3,000 ambavyo tunahitaji wateja waje kununua. Kwa hiyo sisi jiji la Dodoma tufanye kazi peke yetu, tunashirikisha pia na sekta binafsi. Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu, nikushukuru wewe, nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwashukuru nyote ambao tumeungana leo kwenye ziara ya mkuu wa mkoa, na sisi tuseme tu kwamba tuko tayari kuona kwamba maelekezo yako tunatekeleza, lakini pia tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya vizuri sana. Sisi wote tunafanya kazi kama timu moja. Naamini Dodoma hii ni ya sisi sote. Mafanikio ya jiji la Dodoma ni mafanikio ya sisi sote wote chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Fanya kazi kubwa ambayo nitawaeleza kwamba mimi kama mkuu wa mkoa hata nilipokuwa ofisini nilikuwa najua kazi mmefanya kubwa. Kwa viko vitu vinaweza kukuambia kwamba kazi bado au ni kubwa hata kama hujafika site. Kazi mlioifanya tulipokuwa tunaanza upimaji wa viwanja, kama nakumbuka nilipokuja mimi mwaka 2017 mwishoni, kasi ya uhitaji ilikuwa ni kubwa kuliko kasi ya upimaji. Leo tunavyoongea kasi ya uhitaji ni ndogo kuliko kasi ya upimaji, na imejionyesha kwenye takwimu mlizotoa kwamba hivi tunavyoongea tayari tuna viwanja ambavyo bado vinahitaji kununuliwa pale Mapinduzi 3,000. Kuna viwanja ambavyo watu wamevichukua hapa tulipo Mtumba na wameshinda kulipa, vitarudishwa kwenye system. Viko viwanja vya biashara na vya uwekezaji kule Njidengwa. Viko viwanja ambavyo mnaendelea kuvitoa kule Nala, na viko viwanja ambavyo vimeiva wakati wote kule Mkonze na hapa yes. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa ya kuwa na kasi zaidi kuliko uhitaji, kasi katika upimaji na kasi katika utoaji. Hiyo ndio hongera yangu kwamba hakuna mtu sasa ambaye anafika kwangu ofisini au kwa mkuu wa wilaya kwamba mimi nimekwenda jiji nimekosa kiwanja. Sipati hizo taarifa. Wengi ni wale wanaokuja kuomba, unamuunganisha anakwenda. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi na wataalamu wenu wote niwapongeze kwa dhati, kwa sababu kiu ile ya watu ya uhitaji wa viwanja baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza kwamba serikali inahamia Dodoma, ili kiu mmeizidi, nyinyi mko mbele. Na kwa kauli hiyo naomba sana niwatangazie Watanzania kwamba viwanja vipo, njoo kesho, njoo leo, njoo kesho kutwa utapata. Bado viwanja vipo vya kutosha kama nilivyosema, ambavyo ama ni vya makazi, vya kibiashara, vya uwekezaji, vya mambo ya michezo, ya taasisi. Viwanja vipo vilivyopimwa na barabara. Na maeneo yote ambayo nimepita leo hii, miundombinu ya barabara ipo. Changamoto ambayo tunayo kubwa, tuanze kuiangalia kwa upimaji wa baadaye, ni miundombinu ya maji na umeme, ambayo nadhani tumeanza vizuri kwa sababu tumeiona. Kwa katika upimaji unaofuata tutaweka hilo liende vizuri.
Lakini nitaka niseme neno moja hapa kuhusu hizi taasisi za DUWASA na TANESCO. Ninyi mmefanya kazi yenu. Kazi yenu ilikuwa ni kupima viwanja, kutoa ardhi kwa wananchi, kulipa fidia na kupima viwanja. Taasisi hizi za DUWASA na TANESCO walitakiwa wao ndio waweke hiyo miundombinu, kwa sababu at the end wale ni wateja wao. Kwa ushauri wangu kwenye taasisi hizi na hasa TANESCO, lazima wawe na kikosi au na kamati ya commercial. Maana sasa hivi miradi ya TANESCO iliyo mingi ama iko REA ambayo iko kwenye program za budget ama iko kwenye aina fulani ambayo iko kwenye program za budget. Ukienda leo kama pale tupokwenda Mapinduzi, haiwezi kuwa kwenye budget za TANESCO, haimo. Get my point? Yes. Lakini biashara kubwa ya viwanja viko pale na watu wakijenga pale watapata hela nyingi. Kwa kama wanaweza kuwa na commercial unit ambayo yenyewe inachangamkia FURSA, kwa sababu hizi ni FURSA yenyewe imecreate. Inachangamkia, inakuja inakwambia mkurugenzi, unaenda kupima wapi? Tunapima sehemu fulani, sisi tunapeleka maji, sisi tunapeleka umeme. Nadhani haya yasingeweza kutokea. Huo ni wito wangu, wanaweza kadiscuss, tukaliona, tukakaa pamoja, tuone namna ya kuchangamkia hizi FURSA, na ambayo kimsingi ukiifanya unakuwa umerahisisha watu kukimbilia vile viwanja na kupanua makao makuu yetu. Nadhani hili linawezekana. La tatu ni kuhusu sasa kazi iliyobaki ya kufanya mji huu uonekane kama makao makuu ya nchi, usiwe na squatter. Haya maeneo ambayo mmepima tuyasimamie vizuri, kusitokee na ujenzi holela. Mtu anapochukua kibali chake na kwenda kujenga, nendeni mkaangalia na jenga ni nyumba aina gani, ili aweze kupata ushauri ajenge nyumba inayolingana na lile eneo. Nimefurahi kama mmesema zone 1 kule kuna ghorofa, ni jambo jema, lakini hata kwenye zone 3 nako kuwe na utaratibu kama nyumba ni za kawaida, lakini ziwe na viwango vinavyotakiwa ambavyo gari linaweza likafika, lazima moto, miundombinu ya maji inaweza ikafika na umeme na vitu vingine. Na bei yake ni hili sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkurugenzi, ambalo nadhani inabidi muimarishe hizo timu. Yako maeneo ambayo yako nje ya CBD, maeneo kule Mpunguzi, maeneo huko Hombolo umesema, maeneo ambayo yako mbali kidogo ambako watu wanauziana ardhi wanajenga. Nadhani inabidi muimarishe ule mfumo ambao nadhani mmesema mnachukua ardhi, mnampimia mwananchi, mnagawa kwenye viwanja fulani ambao vingine ni vya kwake, vingine nyinyi anawalipa kwa ule mfumo. Kwa sababu ile gharama yake inaweza kawa ndogo, unaweza ukawafanya mfike maeneo mengi. Kwa tukawa na ardhi iliyopimwa mpaka kule Mlowa mpakani pale imepimwa, viwanja vimepimwa, lakini pengine iko mikononi mwa mtu anaweza kuwa na viuza, lakini ujenzi utakao upata utakuwa ni ujenzi ambao umepangwa. Sawa.